Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo, nina wasalimuni katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu, hili ndilo somo tunaloendelea nalo leo, tukiwa tumefika sehemu ya 44 ya somo letu, ambapo bado tunajifunza kipengele kinachosema Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Karibu sana rafiki yangu katika kuendelea kujifunza somo hili. Basi tunapoendelea kujifunza, niweze kukusii kabla hatujaanza kujifunza tuweze kupiga magoti tuombe, ili tuweze kupata uongozi kamili wa Mungu. Basi tupige magoti tuombe. Basi tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda sana, tunakushukuru kwa neema yako na tunakushukuru kwa uwezo wako. Asante kwa jinsi ulivyotulinda mpaka leo. Umeweza kutupa nafasi hii tena ya kuendelea kujifunza neno lako. Tunaomba Mungu ukapate kutusaidia kupitia kutupatia Roho Mtakatifu ili akatuwezeshe kuelewa haya mambo tunayojifunza na tuyaweke katika vitendo, na neno lako likawe wokovu katika saa hii. Shetani akashindwe kwa jina la Yesu, na we Mungu wetu pekee ndiye ukatukuzwe ndani yetu. Mwezeshe mtazamaji na mfuatiliaji, niwezeshe mimi pia kupitia Roho yako Mtakatifu, na ukatusimamie tangu tunapoanza kujifunza hadi pale tutakapohitimisha. Akili zetu uendelee kuzihekimisha na utuvute zaidi kwako na tuwe upande wako Bwana. Tunaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo linalosema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu, hili ndilo somo ambalo tunaendelea nalo. Na kwa nini somo hili? Kwa sababu Roho Mtakatifu pekee ndiyo suluhisho la matatizo yetu yote.
Suluhisho la matatizo yetu ni kujazwa na Roho Mtakatifu, na hii pekee ndiyo tiba ya Mungu. Na bado tunaendelea kujifunza kipengele kisemacho Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Hapa tunaendelea kujifunza kwamba maisha ya familia ni maisha yanayomhitaji zaidi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahitajika zaidi katika maisha ya familia, anahitajika zaidi kwa wanandoa. Mume na mke wanahitaji zaidi wajazwe na Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu, hili ni jambo ambalo linatakikana na linalohitajika sana. Hili ni jambo ambalo linatakikana na ni jambo ambalo linahitajika sana, na ndiyo msingi wa mafanikio wa ndoa yenye mafanikio. Ndoa yenye mafanikio inahitaji wanandoa waweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Wanandoa wanahitajika waweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunapoendelea kujifunza, nitaanza na fungu hili la Zaburi ya 133 ule mstari wake wa kwanza. Zaburi ya 133 ule mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, Zaburi ya 133 ule mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Hapa tunaona kwamba ni jambo ambalo linapendeza sana ndugu waweze kukaa pamoja na kwa umoja. Na maisha ya familia ni maisha ambayo yanatakiwa watu wakae pamoja na kwa umoja. Kukaa pamoja na kwa umoja, huu ndio msingi wa maisha ya familia. Maisha ya familia yanahitaji watu waweze kukaa pamoja, lakini waweze kuwa na umoja. Kwa hiyo umoja na kukaa pamoja ni jambo ambalo linatakiwa sana. Sasa kwa wanandoa ambao ni wawili, yani mume na mke, jambo linalohitajika sana kwao, wanatakiwa waweze kupatana ili umoja uwepo kati ya mme na mke. Mapatano yanatakiwa yawepo, yani mume na mke wanatakiwa waweze kuwa na mapatano. Ndipo tunasoma katika kitabu cha Amosi, Amos 3 mstari wake ni wa 3. Kitabu kile cha Amosi 3 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu hapa linasema, Amos 3 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Swali. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Jibu ni hapana. Kwa hiyo ili watu waweze kwenda pamoja, wanahitajika waweze kupatana. Na sasa utaweza kuona kwamba katika ndoa mme pamoja na mke wanatakiwa waweze kupatana, yanatakiwa yaweze kuwepo mapatano. Mapatano haya ndiyo yatakayowawezesha waweze kutembea pamoja. Lakini ukweli ni kwamba mapatano yanaletwa na Mungu. Mapatano yanaletwa na Mungu. Yaani wanandoa, mme na mke, wote wawili wanapaswa kuwa na ufahamu hasa zaidi wa Mungu. Na hata ikitokea basi mwanandoa hata mmoja basi awe angalau ana ufahamu na Mungu, ndipo angalau mambo yanaweza kuwa vizuri. Maana yake ni nini? Kwa wanandoa mapatano haya yanaletwa na Mungu. Wanandoa, yani mke na mme, wanapokuwa wamepatana ili waweze kuitengeneza familia, ili waweze kuijenga nyumba yao, ili waweze kutengeneza familia yao, ili waweze ili waweze kutengeneza nyumba yao, neno la Mungu lina ili la kusema juu yao. Katika kile kitabu cha Zaburi ya 127 mstari wake wa kwanza. Zaburi ile ya 127 mstari wake wa kwanza. Zaburi ya 127 mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana asipojenga nyumba, wao wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipojenga nyumba, wao wajengao wafanya kazi bure. Kwa hiyo Bwana asipohusishwa katika ujenzi wa familia, wale ambao wameingia kuitengeneza familia au kuitengeneza ndoa, hao wanafanya kazi bure. Kwa hiyo hapa maana yake ni nini? Wanandoa, mme na mke, ili ndoa yao iweze kuwa njema na familia yao iweze kuwa salama, wanatakiwa waruhusu uwepo wa Mungu katika ndoa yao, kwa sababu Mungu ndiye atakayewawezesha waweze kujenga familia yenye mafanikio. Kwa hiyo familia yenye mafanikio inajengwa wakati Mungu akiwa amekaribishwa, wakati Mungu akiwa ametambuliwa. Neno la Mungu linasema hata kwa wanandoa, mume pamoja na mke. Neno la Mungu linasema kwa wanandoa, mme pamoja na mke. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana asipojenga nyumba, hao wanaoijenga hiyo nyumba wanafanya kazi bure. Kwa hiyo kama Bwana hatahusishwa katika kujenga nyumba, basi hao ambao wanaijenga nyumba au ambao wanaitengeneza familia wanafanya kazi bure. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoa inahitaji Mungu aweze kutambuliwa. Mungu aweze kutambuliwa. Na kumjua Mungu kunahitajika hasa kwa wanandoa, maana kumjua Mungu ndiko kunaleta amani. Kitabu kile ni cha Ayubu, tukasome kitabu kile cha Ayubu, Ayubu 22 mstari wake ni wa 21. Kasome rafiki, kitabu kile cha Ayubu, Ayubu 22 mstari wake wa 21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo utakapomjua sana Mungu utakuwa na amani na mema ndivyo yanaweza kukujia. Kwa hiyo kumjua Mungu kunaleta amani. Kumjua Mungu kunaleta amani na mema mengine yote ni matokeo mazuri ya kumfahamu Mungu. Haya ni matokeo ya kumfahamu Mungu. Kwa hiyo ufahamu wa kweli wa Mungu, Mungu kutambuliwa kwa wanandoa, huu ni msingi wa ndoa yenye mafanikio. Na Mungu analetaje amani katika maisha ya familia? Mungu analetaje amani katika ndoa? Mungu anamtoa Roho Mtakatifu. Mungu anamtoa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye analeta mambo yafuatayo. Sasa utaona wakati Mungu atakapoweza kutambuliwa, Mungu atakapoweza kutambuliwa na Mungu atakapoweza kukubaliwa kwa wanandoa, basi Mungu anawapatia wanandoa mume pamoja na mke, anawapatia Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja na mambo yafuatayo. Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 mstari wake ni wa 22 kwenda mstari wake wa 23. Wakati Mungu anapotambuliwa, basi Mungu anawapatia hawa wanandoa. Wakati wanandoa hawa wanapomtambua Mungu, wakati mme na mke wanapojinyenyekeza mbele za Mungu, basi Mungu huwazawadia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja na mambo yafuatayo. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho, moja ni upendo, mbili ni furaha, tatu ni amani, nne ni uvumilivu, tano ni utu wema, sita ni fadhili, saba ni uaminifu, nane ni upole, tisa ni kiasi. Kwa hiyo hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika familia, anaporuhusiwa katika mume na katika mke, basi mambo haya yataonekana. Moja ni upendo. Upendo utaonekana. Upendo ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Upendo wa kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuwezi kuwepo na upendo wa kweli katika familia. Hakuwezi kuwepo na kujaliana katika familia. Upendo wa kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu tu. Lakini jambo la pili, kutakuwa na furaha katika familia. Furaha ni matokeo ya kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini jambo la tatu, kutakuwa na amani, kama tulivyosoma kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo tunaipataje amani? Kumbe Mungu anatupatia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye analeta amani. Amani hichi ni kitu kinapatikana kwa wale waliomtambua Mungu pekee. Hebu kwa hapa kwenye swala hili la amani tukasome katika kile kitabu cha Isaya, Isaya 57 fungu la mwisho la hiyo sura ya 57. Hebu tukasome hapo Isaya 57 fungu la mwisho ni fungu la 21. Isaya 57 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, hapana amani kwa wabaya asema Mungu wangu. Hapana amani kwa wabaya asema Mungu wangu. Kwa hiyo wale ambao hawamtambui Mungu, wale ambao hawataki kujinyenyekeza kwa Mungu, wasitegemee amani. Hakuna uwepo wa Mungu, hakuna amani. Na Mungu anakuwa pamoja na sisi kwa njia ya kutupatia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni namna gani amani inakuja katika familia na inakuja kwa mtu binafsi? Ni matokeo ya mtu binafsi na familia kuweza kuruhusu uwepo wa Mungu, na Mungu anamtoa Roho Mtakatifu, na ndipo tunaambiwa kwamba tunda la Roho ni amani. Kwa hiyo amani ni matokeo ya kumjua Mungu, ni matokeo ya kujinyenyekeza mbele za Mungu, na Mungu hutuzawadia zawadi hii kwa njia ya kutupatia Roho Mtakatifu. Lakini jambo jingine la nne, kama uwepo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu analeta uvumilivu. Kutakuwepo na uvumilivu katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yatakuwa ni maisha ya kuvumiliana, na familia kutakuwa kuna uvumilivu ndani ya familia kwa mtu mmoja na mwenzake. Lakini jambo jingine la tano ni utu wema. Kutakuwa na matendo mema, kutakuwa na kutendeana mema. Hakuna mmoja atakayeweza kumtenda mwenzake mambo mabaya. Kwa hiyo kutakuwa kuna kutendeana mema. Mume atamtendea mke mambo mema, mke atamtendea mme mambo mema. Ikiwa ni watoto watawatendea wazazi wao mambo mema, na wazazi watawatendea watoto wao mambo mema. Utu wema ni tunda la Roho Mtakatifu. Hakuna Roho Mtakatifu hakuna wema, ni kutendeana mabaya. Kwa hiyo tunaona ni kwa jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu anahitajika zaidi kuwepo katika maisha ya familia. Lakini anaeleza jambo jingine, kutakuwa na fadhili, rehema, kuhurumiana kutakuwepo. Jambo jingine la saba, kutakuwa na uaminifu. Kwa hiyo uaminifu utakuwepo katika maisha ya familia kama matokeo ya kuwepo kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndiyo ambayo yanaleta uaminifu. Kutakuwepo na uaminifu. Leo katika ulimwengu wa leo tulioweza kufika, maisha ya ndoa yamekosa uaminifu. Maisha ya ndoa yametoka uaminifu, kutoka kwenye agano la ndoa kwa mme na mke. Leo limekuwa ni jambo la kawaida. Hata wengine nimesikia wanasema leo mtu kuishi na mme mmoja, kuishi na mke mmoja ni jambo lisilowezekana. Lakini kwa nini haliwezekani? Ni kwa sababu watu ama wanandoa hawajajikabidhi kwa Mungu kupewa nguvu za Mungu. Ni kweli, bila nguvu za Mungu wanadamu ni waasi katika asili yetu. Wanadamu ni waasi katika asili yetu. Bila asili ya Mungu, kila aina ya dhambi ndiyo matokeo ya kutokuwa na mshikamano na Mungu. Kwa hiyo leo habari ya kutoka nje, mke kuwa na wanaume wengine nje ya ndoa na mme kuwa na wanawake wengine nje ya ndoa, hili limekuwa ni jambo la kawaida kabisa.
Haya ni matokeo ya kukosa Roho Mtakatifu, na ndiyo tunaambiwa tunda la Roho ni uaminifu. Wakati Roho Mtakatifu atakapokuwepo kwa wanandoa, basi uaminifu utakuwepo. Uaminifu ni matokeo ya Roho Mtakatifu na uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Tunaambiwa tena tunda la Roho Mtakatifu ni upole. Tunda la Roho Mtakatifu ni upole. Kutakuwepo na upole katika familia. Ndani ya familia upole utadhihirishwa, hakutakuwa na ukali. Upole utaonekana katika maisha ya familia. Lakini jambo jingine, tunda la Roho ni kiasi. Kutakuwepo na kiasi. Uwepo wa Roho Mtakatifu utasababisha kiwepo na kiasi katika familia, kiasi katika kula, kiasi katika kunywa, kiasi katika kuvaa, kiasi katika kufanya kazi, kiasi katika kutumia pesa, kiasi katika kutwaana. Unajua rafiki yangu, hata kutwaana kupita kiasi ni dhambi. Ni dhambi, maana kila kitu inabidi kifanyike kwa kiasi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuwepo, basi kutakuwa na kiasi katika kila jambo, hata katika mambo ya kutwaana. Watu hawatatwaana kupita kiasi, kwa sababu Mungu hutufundisha tuweze kufanya mambo kwa upendo, si kwa tamaa. Kutwaana kupita kiasi ni moja ya tamaa za mwili. Kwa hiyo Mungu ataweza kusaidia kila jambo liweze kuwa sawa. Kwa rafiki yangu hapa unaona kwamba manufaa ya Roho Mtakatifu ni manufaa ya Roho Mtakatifu hatuwezi tukayaeleza tukayamaliza. Yaani Roho Mtakatifu anapokuja anakuja na mambo mengine yote. Jaribu kuona kwamba haya mambo 9 hapa yamejaribu kuorodheshwa kama uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uwepo wa Roho Mtakatifu ni uwepo wa upendo, ni uwepo wa furaha, ni uwepo wa amani, ni uwepo wa uvumilivu, ni uwepo wa matendo mema, ni uwepo wa upole, ni uwepo wa kiasi. Kwa hiyo utaona kwamba Roho Mtakatifu ndiyo tiba pekee ya maisha ya familia. Roho Mtakatifu ndiyo tiba pekee ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo maisha ya ndoa na maisha ya familia yanahitaji zaidi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anapaswa awepo. Naomba niweze kusoma nukuu hii juu ya jambo hili ambalo tunaliongelea kuhusu uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya familia na katika maisha ya ndoa, kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu hili ni jambo la muhimu na la msingi sana katika maisha ya familia na katika maisha ya ndoa. Katika maisha ya familia na katika maisha ya ndoa, uwepo wa Roho Mtakatifu hili ni jambo linalotakikana sana na ni jambo ambalo lingetakiwa liweze kuangaliwa kwanza. Kazi ya kwanza ambayo ilitakiwa iweze kufanywa katika kila familia au kwa wanafamilia au kwa wanandoa ni kazi ifuatayo. Naomba niweze kusoma nukuu hii. Nukuu hii inatoka kwenye Manuscript ya 17 ya mwaka 1891. Manuscript ya 17 ya mwaka 1891. Mjumbe wa Mungu anasema kazi ya kwanza ya kufanywa katika nyumba ya Kikristo au kazi ya kwanza ya kufanywa katika familia ni kuona kuwa Roho wa Kristo inadumu pale, ili kwamba kila mshiriki wa kaya awe na uwezo wa kuchukua msalaba wake na kufuata ambapo Yesu ameonyesha njia. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuhakikishwa katika kila familia au katika familia ni kuhakikisha uwepo wa Roho Mtakatifu upo. Kwa hiyo uwepo wa Roho Mtakatifu hili ni jambo ambalo linatakiwa kwanza liweze kuhakikishwa. Kwa hiyo kama tungeweza kusema kwamba namna gani matengenezo yafanyike katika familia na katika ndoa, ni kwamba jambo la kwanza la kuangalia kwamba je, Roho Mtakatifu yupo? Je, Roho Mtakatifu yupo? Kwa nini hili liwe jambo la kwanza? Kitabu kile cha Wakorinto wa pili 3 mstari wake ni wa 17. Wakorinto wa pili 3 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Mahali alipo Roho wa Bwana, Biblia neno la Mungu linatuambia hapo ndipo penye uhuru, yaani hapo ndipo penye mafanikio, hapo ndipo penye amani, hapo ndipo penye upole, kama tulivyotoka kusoma kwenye neno la Mungu. Roho wa Mungu anapokuwepo, uhuru wa kweli unakuwepo, lakini mambo yafuatayo yanakuwepo. Unakuwepo upendo, inakuwepo furaha, inakuwepo amani, unakuwepo uvumilivu, yanakuwepo matendo mema, inakuwepo fadhili, huruma, rehema, inakuwepo upole unakuwepo na kiasi kinakuwepo. Uwepo wa Roho Mtakatifu, hili ni jambo la kwanza la kuhakikisha katika kila familia. Rafiki yangu unayenisikiliza, ikiwa upo katika maisha ya familia, ikiwa upo katika maisha ya ndoa, hili ni jambo la kwanza la kuweza kuhakikisha. Je, katika ndoa yako, je, katika familia yako kuna uwepo wa Roho Mtakatifu? Wewe mwenyewe binafsi una Roho Mtakatifu? Hili ndilo la kwanza la kuweza kuangalia. Hili ndilo la kwanza la kuweza kuangalia, na hili ndilo jambo la kwanza la kuweza kuzingatia. Hili ndilo jambo la kwanza la kuweza kuangalia, na hili ndilo jambo la kwanza la kuweza kulizingatia. Naomba niweze kusoma nukuu hii, inatoka katika jarida la Alama za Nyakati, Kiingereza The Signs of the Times, la Novemba 14 mwaka 1892. Mjumbe wa Mungu anasema, ambapo Roho wa Mungu anatawala, ambapo Roho wa Mungu anatawala, hakutakuwa na maongezi yasiyofaa katika mahusiano ya ndoa, kama kweli Kristo ametengenezwa ndani, tumaini la utukufu, kutakuwa na umoja na upendo katika nyumba. Kama kweli Kristo yupo ndani ya wanafamilia, kutakuwa na upendo na umoja katika nyumba. Kristo aliyejiambatanisha katika moyo wa mke atakuwa akikubaliana na Kristo aliyeambatana na moyo wa mke. Watakuwa, anasema, watakuwa na jitihada pamoja kwa ajili ya majumba makuu Kristo aliyokwenda kuandaa kwa ajili ya wale wampendao. Kwa hiyo unaona kwamba wakati Roho wa Mungu anapotawala katika familia ndipo kunakuwa na umoja na upendo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye analeta umoja na upendo kati ya wanandoa. Jinsi Biblia ifundishavyo kanuni ya ndoa, maandiko yanatuambia mme na mke wao ni mwili mmoja. Mme na mke wao ni mwili mmoja. Basi hebu tukasome jambo hilo, wakati Mungu ndiye mwasisi wa ndoa, akiwa ameianzisha ndoa, yeye Mungu mwenyewe ndiye anatoa wazo hili katika kile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo mwanamme atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwanamme atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkeo, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba mme na mke wao ni mwili mmoja. Kwa hiyo hii ni kanuni ya ndoa. Kwa wale wanandoa, maandiko yanasema kwamba wao ni mwili mmoja. Ila ili wanandoa waweze kufikia umoja, wanatakiwa zaidi ya kuwa mwili mmoja waweze kuwa na roho moja. Kumbuka mke ana akili yake, kumbuka na mme pia ana akili yake. Ili waweze kutembea katika umoja, mme na mke, kunatakiwa kuwepo na mapatano. Yaani akili hizi mbili zinatakiwa ziweze kufanywa kuwa akili moja. Sasa hili linawezekana tu kupitia Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anapokuja kwa wanandoa, anapokuja kwa mme na anapokuja kwa mke, wao hutoka kuwa mwili mmoja na kwenda kuwa roho moja. Na hichi ndicho tunachokizungumzia, manufaa ya Roho Mtakatifu. Hata kama baba, mama na watoto, wakati wote wanapokuwa na Roho Mtakatifu, wote wanakuwa na roho moja. Sasa maandiko yanatuambia Roho Mtakatifu ndiye ambaye analeta umoja, na hata tunaenda kuwa roho moja. Na sasa tukasome katika kitabu cha Wakorinto. Twende tukasome rafiki, kitabu cha Wakorinto. Wakorinto Kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza, kitabu kile cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 6, tutaweza kuanza ule mstari wake wa 15. Neno la Mungu linasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba mtu akiungwa na kahaba, yeye na kahaba wanakuwa ni mwili mmoja. Au watu wakiunganishwa kwenye ndoa wanakuwa ni mwili mmoja. Lakini mtu anayeunganishwa na Yesu, yeye na Yesu anakuwa ni roho moja. Yeye na Yesu anakuwa ni roho moja. Kwa hiyo Ukristo wenyewe, wakati mtu anapompokea Kristo na kumwamini Kristo, yeye na Kristo anakuwa roho mmoja. Yaani Kristo anampatia yule mtu roho wake mtakatifu. Kristo anampatia yule mtu roho wake mtakatifu. Na hiyo ndiyo siri ya kuleta umoja kwa Wakristo. Wakristo wote wao ni mwili mmoja na ni roho moja. Ila wanandoa mnaweza kuwa mwili mmoja ila msiwe roho moja. Na kinachotakiwa muweze kuwa mwili mmoja na pia muweze kuwa na roho moja. Hili ndilo jambo ambalo linahitajika. Hichi ndicho kitu kinachotakikana. Mnatakiwa kuwa na mwili mmoja na mnatakiwa muweze kwenda kuwa na roho moja. Sasa Wakristo wote maandiko yanasema kwamba wamenyweshwa roho mmoja. Wamenyweshwa roho mmoja. Wakorinto wa kwanza 12, tukasome kitabu, tukasome fungu lile la 13. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasemaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja, kama tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, sisi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa hiyo Wakristo wote wananyweshwa roho mmoja na wote tunabatizwa twende kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo utaona kwamba wakati Roho Mtakatifu akipokelewa, ndiye analeta umoja, ndiye analeta wazo moja. Na hapa kwenye nukuu ambayo tumetoka kuisoma, mjumbe wa Mungu anasema roho yule aliyopo kwa mme atapatana na roho yule aliyopo kwa mke. Na hiyo ndiyo siri ya mapatano. Na hiyo ndiyo siri ya mapatano. Mapatano ya kweli baina ya watu na muunganiko wa kweli na umoja wa kweli ni kazi ya Roho Mtakatifu. Maana katika uhalisia kila mtu anakuwa na akili yake na mawazo yake, lakini wakati watu wanapompokea Roho Mtakatifu, wakati watu wanapokuwa na Roho Mtakatifu, wanakuja katika mawazo moja, wanakuja katika nia moja, wanakuja katika kusudi moja. Na hii ndiyo siri ambayo ndugu zangu tunatakiwa kuweza kuielewa. Na sasa tunaweza tukasema kwamba Roho Mtakatifu ndiye suluhisho la matatizo ya familia. Roho Mtakatifu ndiye suluhisho la matatizo ya ndoa, ndiyo suluhisho kwa wanandoa, suluhisho kwa mme, suluhisho kwa mke, ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, hii ndiyo tiba ya ndoa nyingi leo ambazo shetani amezivuruga. Kitu kinachohitajika kutambulikana na kujulikana ni kwamba wanandoa na wanafamilia wanatakiwa waweze kujazwa na Roho Mtakatifu, waweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Na sasa unaweza kuona kwamba kwenye maisha ya ndoa au kwenye maisha ya familia, jambo linalohitajika, panatakiwa paweze kuwepo na kupendana, pasiwepo na kuchukiana. Mahali ambapo kuna kuchukiana hapafai. Mahali panapotakiwa palete burudiko ni mahali ambapo kuna upendo.
Mahali ambapo kuna upendo, mahali ambapo kuna upendo ni pazuri hata kukaa. Na ndiyo unaona kwamba mahali ambapo pana upendo ni mbingu ndogo. Sehemu ambayo kuna upendo wa kweli, sehemu hiyo panakuwa mbingu ndogo. Sasa utaweza kuona kwamba neno la Mungu linasema, tusome kitabu cha Mithali 15 mstari wake wa 17. Mithali 15 mstari wake ni wa 17. Mithali 15 mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu linasema, chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Kwa hiyo utaona kwamba hata kama mnakula chakula cha mboga, yani mboga za majani, lakini mahali hapo pana upendo, sehemu hiyo ni bora kuliko sehemu ile wanaokula vitu vilivyonona, ng'ombe pamoja na vitu vilivyonona pakiwa na machukiano. Na ndiyo hii utaweza kugundua kwamba wengi wamefikiri wenda pesa ndiyo msingi wa maisha yenye furaha, lakini nikwambie wengi wa watu walio na pesa na matajiri hawana amani katika familia zao. Katika ndoa hakuna amani, kwa sababu amani hailetwi na pesa. Upendo hauletwi na pesa. Upendo ni matokeo ya Roho Mtakatifu, na wengi hudanganyika katika wazo hilo, ufikiri kwamba nikipata pesa nitapendwa. Wewe ukipata pesa utatamaniwa na ukiishiwa utakimbiwa. Kitu ambacho kinaleta upendwe na kinaleta upendo ndani ya asili ya mtu ni Roho Mtakatifu. Sasa maandiko yanatuambia mahali ambapo kuna upendo, hata kama pawe panalika matunda na mboga za majani yatosha kabisa. Kuliko kwenda kwenye mahali ambapo hakuna upendo, kuna kuchukiana na mnakula vinono. Mahali hapo hapafai, na Roho Mtakatifu ndiye ambaye analeta upendo ndani ya nafsi ya mtu. Roho Mtakatifu ndiye analeta upendo ndani ya mtu. Hebu tukasome katika kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya 5 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 5 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema, natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha miminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Upendo wa Mungu unamiminwa mioyoni na Roho Mtakatifu tunayepewa. Upendo wa Mungu unamiminwa ndani ya moyo wa mtu na Roho Mtakatifu. Kazi ya kuleta upendo kwa wanadamu ni Roho Mtakatifu ndiye analeta upendo ndani ya maisha ya wanadamu. Roho Mtakatifu ndiye analeta upendo. Kwa hiyo rafiki yangu, usije ukafikiria upendo unaletwa na pesa au na kitu chochote kile. Hapana. Upendo ni matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Biblia, neno la Mungu hapa linatuambia kwamba upendo unamiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa kuelewa, ninapoona ninapenda, ni Roho Mtakatifu ndiye ameumimina upendo. Na hicho ndiyo tunaambiwa kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Upendo ni tunda la kwanza la Roho Mtakatifu. Lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda la kwanza la Roho Mtakatifu ni upendo. Roho Mtakatifu ndiye analeta upendo. Upendo hauletwi na pesa wala njia yoyote ile. Upendo hauleti kwa majadiliano wala kwa namna yoyote ile. Upendo ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi kubwa kabisa ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya wanadamu ni kuleta upendo, ambao upendo ndio kanuni ya msingi na kanuni kuu ya undugu, kanuni kuu ya maisha. Naomba nisome maneno haya kutoka kwa mjumbe wa Mungu kwenye kitabu kinaitwa Shuhuda ya Nane kwa Kanisa, Shuhuda ya Nane kwa Kanisa, ukurasa wa 139. Shuhuda ya Nane kwa Kanisa, ukurasa wa 139. Mjumbe wa Mungu anasema, ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni kazi ya Roho Mtakatifu tangu kizazi hata kizazi kujaza upendo katika mioyo ya wanadamu, kwani upendo ni kanuni iliyo hai ya undugu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu tangu kizazi hata kizazi kujaza upendo katika mioyo ya wanadamu. Kwa Kwa hiyo ndani ya mioyo ya wanadamu hakuna upendo, kuna ubinafsi. Ubinafsi ndio ambao umetawala ndani ya mioyo yetu, lakini pale tunapompokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kazi yake anakuja kujaza upendo. Kwa hiyo kama unaona mjumbe wa Mungu jinsi anavyosema, Roho Mtakatifu ndiye amefanya kazi kizazi hata kizazi kuweka upendo ndani ya watu. Na hata ukiona mahali kuna upendo, hapo kuna Roho Mtakatifu ndiye amewezesha hilo jambo. Na ndio unaona kwamba angalau Roho Mtakatifu anapokuwepo kunakuwa angalau na hali ya uweni, lakini Roho Mtakatifu anapozidi kuondolewa, mahali hapo panakuwa na fujo na ubinafsi unashamiri. Na ndio unaona hata katika dunia hii kwa sasa unaona kwamba Roho wa Mungu anazidi kuondolewa katika dunia hii pole pole, lakini kwa hakika. Na mara Roho Mtakatifu atakapoondoka kabisa katika dunia hii, ghasia na machafuko yatatokea ya namna ya kutisha na kuogofya kusikotamkika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwepo ndipo angalau hata kuna kuwepo na upendo. Na ndio unaona kwamba iwe ni taifa, tuanze na mtu mmoja, twende katika familia, twende katika jamii, iwe katika mtaa, iwe katika mkoa, iwe katika nchi, iwe katika bara na dunia, ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndio angalau unaleta amani. Amani ya kweli haiji kwa namna yoyote, ni uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye mioyo ya watu. Roho Mtakatifu ndiye anafanya kazi kusukuma kwenye mioyo ya watu kuweza kuleta upendo. Unapoona maisha ya familia yanaendelea na undugu, kujaliana, kuthaminiana, kupendana, hayo ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Na ndio tunaona kwamba Roho Mtakatifu, hili ndilo jambo tunalolihitaji zaidi. Na huwezi ukapenda kweli, huwezi kuwa na upendo wa kweli bila kuwa una Roho Mtakatifu. Hicho kitu hakiwezekani. Ili uweze kupenda kweli na kuwa na upendo wa kweli, kuwajali wenzako, ni mpaka uweze kuwa na Roho Mtakatifu. Ni mpaka uweze kuwa na Roho Mtakatifu. Naomba niweze kusoma nukuu hii, mjumbe wa Mungu akilieleza jambo hili katika kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, ukurasa wa 551, aya yake ni aya ya pili. Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, ukurasa wa 551, aya ya pili. Mjumbe wa Mungu anasema, upendo mkuu kwa Mungu na upendo usio na ubinafsi kwa wanadamu wenzetu. Hii ni zawadi bora kabisa ambayo Baba yetu wa mbinguni anaweza kutoa. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu anasema kwamba upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu wenzetu, upendo usio na ubinafsi, hii ni zawadi ambayo tunaipokea kutoka kwa Mungu. Ndugu yangu, nataka leo uweze kuutafsiri upendo kama zawadi itokanayo na Mungu. Upendo hauanzishwi wala hauzalishwi na mwanadamu yeyote. Upendo unatoka kwa Mungu. Upendo ni asili na tabia ya Mungu. Kwa hiyo upendo ni zawadi tunayoipokea kutoka kwa Mungu. Ikiwa nitampenda mwenzangu pasipo ubinafsi, tendo hilo limefanikishwa ndani yangu na Mungu. Na huo ndio ukweli ambao tunatakiwa tuweze kuelewa saa hii. Upendo mkuu kwa Mungu na upendo mkuu kwa wanadamu wenzetu, hiyo ni zawadi tunayoipata kutoka kwa Mungu. Tumezawadiwa. Upendo ni zawadi ya Mungu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, upendo huu, yani upendo wa kweli, sio mwemko wa ghafla, bali ni kanuni ya kimbingu, ni nguvu ya milele. Upendo huu sio mwamko wa ghafla. Upendo huo sio mwamko wa ghafla, bali upendo huo ni kanuni ya mbinguni. Kwa hiyo upendo huo ni kanuni ya kudumu, sio mwemko wa ghafla. Mwemko wa ghafla sio upendo. Hisia za ghafla sio upendo. Na wengi hapa wameita mwemko wa ghafla na hisia za ghafla kama upendo. Kile ambacho dunia inatafsiri kama upendo ni mwemko wa ghafla na hisia za ghafla ambazo sio upendo. Na upendo kuwa na upendo sio kuwa kipofu. Unapokuwa na upendo tayari, hata kama tatizo litatokea na makosa yatatokea, utayaona.
Maana upendo sio upofu. Upendo sio upofu, na upendo sio kumuona mwenzako anatenda jambo baya na kumshangilia ama na kuficha kile jambo alilotenda. Kama vile mama anapokuwa na mtoto wake, mtoto kafanya makosa na mama anaficha makosa ya mtoto wake. Huo sio upendo. Huo sio upendo. Huo sio upendo kabisa. Na upendo hauna hofu. Mtu mwenye hofu hana upendo. Upendo hauna uoga. Ikiwa mtoto anamuogopa baba yake, ana upendo, hapendi. Ikiwa mke ana hofu kwa mme wake, anamuogopa mme wake, atendi kwa sababu tu ya hofu ya mme, huo sio upendo. Upendo wa kweli hauna hofu. Na ndiyo tunasema upendo huu sio mwemko wa ghafla, sio hisia za ghafla. Hii ni kanuni ya mbinguni, hii ni kanuni ya Mungu. Anasema moyo usiowekwa wakifu hauwezi kuwa chanzo cha kudhalisha upendo wa kweli. Kwa moyo wowote ambao haujawekwa wakifu hauwezi kutoa na kuonyesha upendo wa kweli. Moyo ambao unaweza ukatoa na ukaonyesha upendo wa kweli ni ule moyo ambao umejazwa na Roho Mtakatifu. Ni wale pekee ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, hao pekee ndio wanaweza wakaonyesha upendo wa kweli. Kwa hiyo upendo wa kweli ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha ya mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya mtu, hapo ndipo panakuwa na upendo wa kweli. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo pekee ndipo upendo wa kweli unaonekana. Ni katika mioyo pekee ambayo Yesu hutawala ndipo upendo huu hupatikana. Ni katika mioyo pekee ambapo Yesu anatawala ndipo upendo huu hupatikana. Rafiki yangu, upendo wa kweli unapatikana ndani ya wale tu ambao Yesu anatawala ndani yao. Upendo wa kweli unapatikana kwa wale tu ambao wamejitoa maisha yao kikamilifu kwa Yesu. Yesu anawapa upendo ambao ni adimu kuonekana katika dunia hii. Ndugu yangu ambaye unanisikiliza, upendo wa kweli unatoka kwa Mungu. Upendo ni tabia ya Mungu. Hichi ni kitu ambacho tunakipokea kutoka kwa Mungu, sio asili yetu sisi wanadamu. Upendo ni asili ya Mungu, yaani Mungu vile alivyo yeye ni upendo. Yeye ndiye chanzo cha upendo, na popote pale ambapo upendo upo, upendo huo umepokelewa kutoka kwa Mungu. Maana Mungu yeye chimbuko lake na asili yake, serikali yake ni upendo. Upendo ndiyo tabia inayomfanyiza Mungu. Upendo ndiyo uzima wa Mungu. Basi naomba tukasome jambo hilo kuhusu habari ya upendo, kwamba upendo wenyewe unatokana na Mungu. Tukasome katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8, mstari wa 7 na wa 8. Twende pale rafiki. Waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, tusome mstari wake wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Maandiko yanasema wapenzi na mpendane. Kwa hiyo maandiko yanapotuambia tupendane, Biblia imetafsiri nini maana ya kupendana? Ni kupokea tabia ya Mungu. Hiyo ndiyo maana ya kupendana. Ukiwaambia wanadamu, jamani pendaneni, hawawezi kupendana. Ni mpaka wazaliwe na Mungu, ni mpaka wamjue Mungu. Ni wale ambao wamezaliwa na Mungu na ni wale wanaomjua Mungu ndio wanaweza wakapenda. Na imewezekanaje hata wakapenda? Imewezekana wakapenda kwa sababu wamepokea tabia ya Mungu. Ndiyo Biblia inatuambia wapenzi mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kwa hiyo upendo wa kweli tunautoa kwa Mungu pekee.
Hiyo ndilo jambo rafiki yangu mpendwa, anahitaji uweze kulielewa saa hii. Na upendo unakuja kwetu kupitia kupewa Roho Mtakatifu. Kumbe Mungu anapotupatia Roho Mtakatifu huwa anatupatia tabia yake ambayo ni ya upendo wa kujikana nafsi, upendo usio na ubinafsi hata chembe. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu. Biblia inasema kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa hiyo hakuna anayependa bila kumjua Mungu na bila kuzaliwa na Mungu. Hakuna Mungu, hakuna upendo. Upendo unatokana na Mungu pekee. Na ndiyo sasa unaona mahali ambapo upendo upo, sehemu ambapo upendo upo ni sehemu ambapo Mungu yupo. Sehemu ambapo upendo upo ni sehemu ambapo Mungu yupo. Na sehemu ambapo kuna chuki na kuchukiana, migogoro na kugombana ni sehemu ambapo yule muovu shetani ibilisi utawala. Sasa utaweza kuliona hilo. Tukasome katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wake wa 16. Neno la Mungu linasema kwamba nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu na kuliamini. Mungu ni upendo. Yeye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba yeye ambaye anakuwa ana upendo anakaa ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yake. Yaani unapopenda Mungu anakaa ndani yako. Yaani maana yake ni nini? Wakati unapopenda asili ya Mungu inakaa ndani yako ambayo ni upendo. Kwa hiyo mtu anayependa ni Mungu anakaa ndani yake, yaani asili ya Mungu inakaa ndani yake. Kwa hiyo asili ya Mungu ni upendo. Yeyote ambaye ana upendo, Mungu anakaa ndani yake. Na ndiyo sasa maandiko yanatuambia kwamba, ngoja niweze kusoma fungu hili ambapo maandiko yanatueleza jambo hilo. Tukasome katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari, naweza nianze mstari wa 10 tuweze kwenda mpaka mstari wa 19. Neno la Mungu linasema katika hili, anasema hivi, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi twajua tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa anakaa katika mauti, na kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wetu kwa ajili yetu, uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia hii, kisha akamuona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma yake, je, upendo wa Mungu unakaaje ndani ya huyo? Je, upendo wa Mungu unakaaje ndani ya huyo? Watoto wadogo, tusipende katika neno bali katika ulimi, tusipende katika neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Kwa hiyo maandiko hapa yanatuonyesha kwamba mtu yeyote ambaye hana upendo hatokani na Mungu. Na mtu ambaye anashindwa kuwahudumia rafiki zake na wakati kile kitu kiko ndani ya uwezo wake, huyo ana upendo wa Mungu ndani yake. Kwa rafiki yangu ambao mnanisikiliza, tunahitajika Tuweze kuwa na upendo wa Mungu ndani yetu. Upendo wa Mungu unatakiwa uweze kuwa ndani yetu, na tunapopendana, kunapokuwa na upendo, sehemu hiyo Mungu anakaa. Sehemu hiyo Mungu anakaa, na mahali ambapo hakuna upendo, Mungu hawezi akakaa hapo. Kwa hiyo rafiki zangu ambao mnanisikiliza, tunatakiwa kuweza kuwa na upendo, na wale wenye upendo pekee ndio ambao Mungu anakaa ndani yao. Na maandiko yanasema kwamba tunapopendana sisi kwa sisi, Mungu anakuwa amekaa ndani yetu. Kwa hiyo utaona kwamba ili tuweze kuwa na upendo, hii ni matokeo ya Roho Mtakatifu peke yake. Huwezi kuwa na upendo bila kuwa na Roho Mtakatifu, bila kuwa na Roho Mtakatifu. Na sasa mpaka hapa tulivyoweza kufikia, unaweza ukaona kwamba jambo ambalo linatakiwa tulisisitize kwa nguvu katika kujenga familia na katika mafanikio ya familia ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, kusudi la masomo haya ni kwamba ukaone umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kila kipengele cha maisha yetu. Na sasa bado tunaongelea Roho Mtakatifu na maisha ya familia. Kwa hiyo hatuwezi tukamweka Roho Mtakatifu kando na maisha ya familia. Bila Roho Mtakatifu mahali hapo ni vurugu, ni fujo. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo, badala ya kuwa na migogoro, badala ya kuwa na migogoro isiyokoma ya kila siku, kutakuwa na amani. Badala ya kuwa na kuchukiana, badala ya kuwa na kuchukiana na magombano, kutakuwa na upendo. Kupendana ndiyo ambako kutaweza kuchukua nafasi. Badala ya kuwa na huzuni, kutakuwa na furaha kama matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika eneo hilo. Naomba niweze kusoma nukuu hii katika kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 173 aya ya kwanza. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 173 aya ya kwanza. Matokeo ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu, matokeo ya kumruhusu Roho Mtakatifu ni yapi? Na nukuu, mjumbe wa Mungu anasema, wakati Roho wa Mungu anapotawala moyoni mwetu hubadilisha maisha. Wakati Roho Mtakatifu anapotawala mioyoni mwetu hubadilisha maisha. Mawazo ya dhambi huondolewa, matendo mabaya huachwa, upendo, uvumilivu na amani huchukua nafasi ya hasira, kijicho na migogoro. Furaha huchukua nafasi ya huzuni na uso huaksi nuru ya mbinguni. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, Roho anapotawala ndani ya moyo wa mtu, ndiyo maisha ya huyo mtu yanabadilika. Kwa hiyo hata Roho atakapotawala katika maisha ya familia, maisha ya familia, maisha ya wanandoa yatabadilika. Kwa hiyo maisha yanabadilika kama matokeo pekee ya kuruhusu kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapotawala, maisha yatabadilishwa, mawazo ya dhambi yataondolewa, matendo mabaya huachwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwepo, kutendeana matendo mabaya kuna koma. Kutendeana matendo mabaya kuna koma. Uvumilivu na amani vitachukua nafasi ya hasira, kijicho na migogoro. Badala ya kuwepo na hasira na magombano, kutakuwepo na upendo. Badala ya kuwepo na migogoro, kutakuwepo na amani. Badala ya kuwepo na huzuni, kutakuwepo na furaha. Kwa rafiki yangu, Roho Mtakatifu ndiyo tiba ya familia leo. Jambo linalotakikana sana katika maisha ya familia ni Roho Mtakatifu. Hapa ngoja nikaelezee pia jambo hili kwamba namna ya kuepuka matatizo katika familia. Katika familia namna ya kuepuka matatizo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Naomba niweze kusoma nukuu hii. Naomba niweze kusoma nukuu hii. Inatoka katika Shuhuda ya 4 ukurasa wa 348 aya ya 3. Shuhuda ya 4 kwa Kanisa ukurasa wa 348 aya ya 3. Mjumbe wa Mungu anasema, kuvaa vazi la upole na roho ya ukimya Matatizo 99 kati ya 100 yanayofanya maisha kuwa na uchungu yanaweza kuepukwa. Kuvaa roho ya upole, kuvaa roho ya upole na roho ya unyenyekevu, kuvaa roho ya upole na roho ya unyenyekevu au ukimya. Matatizo 99 kati ya 100 yanayofanywa maisha kuwa ya uchungu yanaweza kuepukwa. Kwa matatizo ambayo yanafanya maisha kuwa machungu yanaweza yakaepukwa roho ya upole ikiwepo. Mfano naweza kuelezea, mfano wewe ni mme au wewe ni mke, una mke asiyeamini. Wewe ni mme au ni mke, una mke asiyeamini. Endapo ukijazwa na Roho Mtakatifu utaepuka yale maisha ya uchungu, kwa sababu utaweza kuwa mpole na Mungu atakupa uvumilivu. Kwa hiyo ndio utaona kwamba na upole huu tunaopataje? Upole ni tabia ya Yesu, tunaipata tu kupitia Roho Mtakatifu. Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo 11:28 hadi 30, hebu tukasome hapo kuona kuhusu hii tabia ya Yesu. Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30. Neno la Mungu linasema, Mathayo 11 mstari wa 28 twende mpaka mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo Roho wa Mungu hapa anasema kwamba Yesu Kristo anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo tabia ya upole ni tabia ya Yesu. Na hii tabia ya upole, mjumbe wa Mungu hapa anasema ukiwa nayo unaweza ukaepuka matatizo. Kati ya matatizo 100 yanayokuja kwako, matatizo 99 utayaepuka. Sasa ni kwa namna gani utakuwa mpole? Jibu ni katika kile kitabu cha Wagalatia. Ninapokwenda kumalizia, naomba nilisome fungu hili ambalo kwa kweli tumekuwa tukilisoma sana na unahitajika ulielewe sana, katika kile kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23. Lakini tunda la Roho, moja ni upendo, mbili ni furaha, tatu ni amani, nne ni uvumilivu, tano ni utu wema, sita ni fadhili, saba ni uaminifu, nane ni upole, tisa ni kiasi. Kwa ule upole alio nao Yesu wewe hauna. Ni kwa namna gani utaupata? Ni kupitia kupewa Roho Mtakatifu, ni kupitia kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, Roho Mtakatifu ndiye suluhisho la matatizo yetu yote, ndiyo suluhisho la maisha ya ndoa. Ni waase ndugu zangu, tuweze kujikabidhi kwa Mungu, tujazwe na Roho Mtakatifu. Hata kama una mme asiyeamini na anakubali kukaa na wewe, magumu unayopitia na uchungu unaouona wa nafsi ni kwa sababu haujajikabidhi ujazwe na Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, ikiwa una mke asiyeamini, machungu unayoyaona na magumu unayopitia ni matokeo ya wewe kutojazwa na Roho Mtakatifu. Nakupa tiba hii, jikabidhi kwa Mungu, omba akupe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa upendo, atakupa amani, atakupa furaha, atakupa uvumilivu. Utakuwa na uvumilivu, atakupa upole, atakupa kiasi. Rafiki zangu, tunatakiwa tujikabidhi kwa Mungu saa hii, tukajazwe na Roho Mtakatifu. Na ndilo kusudi la masomo haya, tumlete Roho Mtakatifu, umuhimu wake ukapate kuonekana, na kila mmoja akafanye kufanya maamuzi sahihi ya kumwomba Mungu tuweze kupokea zawadi hii ya kimbingu, tuweze kupokea msaada huu wa kimbingu, maana hakuna msaada mwingine kwa namna nyingine yoyote. Naomba niweze kusoma nukuu hii. Hakuna msaada tunaoweza kuwa nao kwa namna nyingine yoyote tofauti na kujazwa na Roho Mtakatifu.
Nukuu inayokwenda kuisoma inatoka Aprili 5 ya mwaka ni Review and Herald ya Aprili 5, Review and Herald Aprili 5 mwaka 1892. Mjumbe wa Mungu anasema ni lazima tuwe na uhusiano hai pamoja na Mungu. Ni lazima tuvikwe nguvu kutoka juu. Ni lazima tuvikwe nguvu kutoka juu kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kufikia kiwango cha juu, kwa maana hakuna msaada kwetu kwa namna nyingine yoyote. Hakuna msaada kwako kwa namna nyingine yoyote kutoka kwa Mungu tofauti na kupewa Roho Mtakatifu. Yaani Mungu ana kitu kimoja ambacho kinafanya mambo yote, na kitu hicho ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye msaada wa Mungu katika kila tatizo, katika kila matatizo yanayotukumba. Roho Mtakatifu, Mungu mtoa Roho Mtakatifu ili aweze kuwa msaada kwetu. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, natamani saa hii mada hii ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu ipate uzito na msikiko kamili kwako. Mungu akusaidie ukajazwe na Roho Mtakatifu. Saa hii tunatakiwa kuomba zaidi kujazwa na Roho Mtakatifu kuliko jambo jingine lolote, maana tutakapojazwa na Roho Mtakatifu, hapa ndipo tutayaepuka matatizo yetu. Mungu akubariki na uendelee kusikiliza hoja hii, na tunaomba kwamba uendelee kufanya maombi mengi, uendelee kumsihi Mungu tukapate kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo tiba na hili ndilo suluhisho. Basi tupige magoti tuweze kuomba. Tupige magoti tuombe. Baba mwema na Mungu mtakatifu, asante kwa kuwa pamoja nasi. Umekuwa pamoja nasi na umekuwa mwema. Tunapoendelea kujifunza somo hili leo, tukiwa tumefika sehemu ya 44 tukijifunza kuhusu kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Tunaomba Baba, masomo haya yasiwe ya kawaida na lisiwe neno tu lisilo na uwezo, maneno matupu. Tunaomba maneno haya yasiwe nadharia ya kibinadamu isiyo na uwezo, kwa kuwa Baba ni neno lako. Tunaomba Bwana ikapate uwezo ndani ya nafsi zetu. Tunakusihi ukapate kutujaza kwa Roho Mtakatifu, tukikushukuru kwa zawadi kubwa hii ya kimbingu ambayo inapokuja utatua matatizo yetu yote. Kwa muda mrefu Baba tumekaa katika ujinga. Saa hii katutoe katika hali ya ujinga ya kukosa Roho yako Mtakatifu. Maisha ya kujitegemea na kujiamlia ni mabaya na ndiyo yametuletea shida za kila namna. Baba, saa hii katujaze kwa Roho Mtakatifu. Mwezeshe mtazamaji na mfuatiliaji, usimwache mbule Mungu wangu. Ninakusihi ukapate kumjaza kwa Roho Mtakatifu, na mwisho masomo haya yakawe na manufaa kwa kila mmoja. Hata mimi Baba ninaomba zaidi na ninanyenyekea kwako, unijaze kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu utafanya hivyo, na hata sasa unaendelea kufanya hivyo. Asante kwa nguvu na ulinzi ambao unatupatia, tulinde. Na Baba, ikikupendeza, katupe nafasi tena tuendelee kujifunza somo hili. Na saa hii tunaomba shetani akashindwe kwa jina la Yesu, kwa wana na binti zako, tabia zao saa hii zikakamilike kwa njia ya kupokea na kujazwa Roho Mtakatifu. Naomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni Tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.